Dr. Ali Mohamed Shein leo amerejesha fomu ya kuwania tena nafasi hiyo kwa kipindi cha pili cha miaka 5 kwa tiketi ya CCM na kuwaonya watu wote kuwa chini ya uongozi wake hatovumilia wala kuruhusu vitendo vya vurugu kabla na baada ya uchaguzi mkuu kwa visingizio vya kuwepo kwa serikali ya umoja wa kitaifa. Muniri Zakaria kutoka huko anatuarifu zaidi.
Dr. Ali Mohamed Shein ametoa kauli hiyo mbele ya wanachama wa CCM waliojitokeza katika ofisi kuu za chama hicho zilizopo Kisiwandui mjini Zanzibar kushuhudia tukio hilo la kurejesha fomu za kuwania tena nafasi hiyo baada ya kukamilisha taratibu za chama za kutafuta wadhamini katika mikoa mitatu ya Unguja na Pemba. Katika hafla hiyo, Dr. Shein ambaye ameambatana na mkewe Mama Mwanamwema Shein amesindikizwa na viongozi mbalimbali akiwemo makamu wa pili wa rais Balozi Seif Ali Iddi na mkewe Mama Asha Suleiman Idi, mawaziri, naibu mawaziri, wajumbe wa halmashauri kuu na viongozi wengine wa chama na serikali. Mara baada ya kukabidhi fomu hizo kwa naibu katibu mkuu wa CCM Zanzibar Vuai Ali Vuai, Dr. Shein ambaye pia ni makamu mwenyekiti wa chama hicho visiwani hapa amewataka wana CCM na wananchi kwa ujumla kuendelea kujenga mshikamano na kudumisha amani iliyopo na kuwaasa vijana kujihadhari na vitendo vya uvunjifu wa katiba na sheria.
Ushindi wa chama chetu kwa mujibu wa katiba yetu ni lazima. Katiba yetu imeeleza wazi wazi unapofika uchaguzi mkuu lazima tushinde bara na Zanzibar. Kwa nini tunashinda? Kwa kufanikisha utekelezaji wa ilani yetu. Tumefanya vizuri sana.
Munir Zakaria, Channel 10, Zanzibar.